Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Hello, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Spoti Leo na mimi hapa ni Spoti Lady Subi Silvini. Niko hapa kukusogezea zote kali zilizo trend kunako social media. Uongozi wa klabu ya Yanga umeshangazwa na maamuzi ya mchezaji wao Andrew Vincent Dante kufungua mashtaka ya kudai fedha zake ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 45 za Kitanzania katika Shirikisho la Soka nchini Tanzania, ambapo Dante aliamua kufikia maamuzi hayo baada ya kuona fedha zake hazilipwi, hivyo akaamua kuangalia sehemu nyingine ya kudai haki yake, ndipo aliona TFF panafaa. Kwa mujibu wa ofisa wa habari Yanga, Hassan Bumbuli ameeleza kwamba kwa namna hali hiyo ya klabu ya Yanga ilivyo ngumu kumlipa Dante kiasi chote hicho cha pesa. Amesema hapo awali walikubaliana naye kuwa watakuwa wanalipa kidogo kidogo, lakini baadaye wamekuja kushangazwa na namna walivyoamua kwenda TFF. "Ujue sisi na Dante tulikubaliana naye kuwa tutamlipa kidogo kidogo, wakati kiasi cha pesa alionayo na hali iliyopo Yanga ni ngumu kumlipa fedha yake yote. Tunashangaa kuona amekimbilia TFF ambao hawawezi hata kumpa pesa hiyo, labda wawe wanakata kutokana na mapato uwanjani." Mpenzi msikilizaji wa Spoti Leo, tutaendelea kukusogezea habari hii pale TFF watakapotoa majibu kuhusu Dante malipo yake. Usikae mbali na chaneli yetu. Mimi hapa ni Sport Lady Subi Silvin. Bye bye.